Thank you. Jethro Unti. Thank you. Nilifunzwa hiyo na Mawathe, mjumbe wa kule Embakasi. Sasa kuna shida. Tumekuja hapa kwa sababu roho zetu zina uzito mkubwa kwamba siku tu 40 baada ya kumwaga ndugu yetu Raila Odinga, tena tuko hapa. Uzito huo unasikika sio tu na jamii hii ambayo inaongozwa na ndugu yetu mkubwa Senator Oburu, kiongozi vile vile wa ODM. Historia yangu na familia hii ilianza hata kabla ya kujuana na Raila, kwa sababu huyo dada amelala hapa, Beryl, alikuwa kwa darasa moja na mimi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ingawaje niliona alizaliwa March na mimi nikazaliwa December. Kwa hivyo correct age mates. Lakini tuliona kwamba style yake pale kwa law school ilionyesha kwamba kuna malezi bora sana, kwa sababu ya kuonyesha kwamba yeye ni msichana wa Jaramogi. Hatukujua hiyo. Mimi tulimaliza hicho kipindi bila kujua Beryl is actually the daughter of the vice president. She was at ease with us. Na pia imejulikana she loved dancing. My sister, Dr. Sally Kosgei, who is in this audience, was her dancing mate. We have heard that, even when they met later in Zimbabwe. Huyu dada alikuwa mshupavu. But you know, Senator Kajwang', was it you who challenged us? Where were we? Do you think the likes of Kalonzo had any chance when it came to having a date or something with the vice president's daughter? At the end of it, after all, we have heard from our sister Ruth, when they were together, they also believed.